Mtoa hoja Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ninapenda kuchukua fursa hii na mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kupata fursa hii na mimi kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa uwezo na umahiri mkubwa unaoonyesha katika kuliendesha bunge letu tukufu. Nichukue nafasi hii kupongeza wewe kwa dhati na niwashukuru wote waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa walioifanya katika kuizungumzia hii hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, wajumbe waliochangia hoja yetu ni 27. Kati ya hao 19 wamechangia kwa kuzungumza na 8 kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, michango ya waheshimiwa wabunge ni mizuri na ni muhimu sana, lakini sitoweza kuyapitia hapa kwa pamoja kwa sababu muda wenyewe ni mfupi, lakini nitaendelea kujibu kwa pamoja ili kuona maeneo gani tutazungumza. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuchukua fursa hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wakati aliponiteua kuja Wizara ya Maji, niliona kama ni wizara ambayo ina changamoto kubwa. Lakini leo nasimama baada ya kumaliza miaka miwili, nimejifunza vitu vingi na nimeweza kutenda vitu vingi kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Rais ameendelea kunifunza kila siku, na mara yangu ya mwisho Mheshimiwa Rais alinifunza pale nilipokuwa hapo Njombe. Mtakumbuka siku nilipokuwa hapo Njombe, Mheshimiwa Rais aliniambia kwamba niende nikavute bangi ya Njombe. Mimi ni mtu ambaye sijawahi kuvuta bangi, lakini maneno yale yaliingia sana akilini. Nikajua kuna tatizo la muhimu. Nikafahamu Mheshimiwa Spika, kuna tatizo la muhimu kwenye Wizara ya Maji linatakiwa litatuliwe. Na kuanzia siku ile nilianza kujiuliza maswali, kuanzia Njombe mpaka kufika Iringa. Nikauliza maswali, kwa nini Mheshimiwa Rais aliniambia maneno haya? Palikuwa na mradi wa maji pale ulikuwa umekuwa ni shilingi karibuni bilioni 300 na haufanyi kazi. Nikapiga simu mimi kwenye viwanda vya mabomba, nikapiga simu kwa wataalamu wangu, nikaona kuna udanganyifu mkubwa kwenye miradi ya maji. Kuanzia pale ndio nikaanza kujifunza kuendesha Wizara ya Maji. Lakini kabla sijaenda kuzungumzia Wizara ya Maji, ninaomba kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Kitwanga. Mheshimiwa Kitwanga kwangu mimi ni mtu special katika maisha yangu. Wakati nimeanza kufanya kazi Wizara ya Mawasiliano, kwa mara ya mwanzo kuchaguliwa mbunge na kuwa waziri, yule ndo alikuwa mwalimu wangu. Alikuwa mwalimu mzuri, yeye akiwa naibu waziri, mimi nikiwa waziri. Siku hizo ndio fresh natoka South Africa. Mheshimiwa Kitwanga ndo alikuwa anaonyesha njia, ananiongoza, na nakushukuru sana Mheshimiwa Kitwanga kwa kazi nzuri sana uliyoifanya. Siku zote nitaendelea kumheshimu Kitwanga maisha yangu yote, na hata nitapoandika kitabu changu Mheshimiwa Kitwanga atachukua nafasi muhimu katika maisha yangu. Mheshimiwa Kitwanga, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji ilikuwa na changamoto kubwa sana. Kama nilivyosema, mwaka jana ndio tulianza kutatua tatizo au kujua nini tatizo la Wizara ya Maji. Tatizo kubwa la Wizara ya Maji ambao kwa muda mrefu lilikuwepo na hakuna mtu ambaye alikuwa anazungumza wazi wazi tatizo ni nini. Kulikuwa na udanganyifu mkubwa kati ya makandarasi na wafanyakazi wenyewe wa Wizara ya Maji. Tatizo lile lilianzia kutoka halmashauri, likenda mkoani, likaja Wizara ya Maji. Entire system ilikuwa na shida. Entire system ya Wizara ya Maji ilikuwa na shida. Na hata kama tungalika bilioni au trilioni 10 kwa system ile tusingaliweza kutatua tatizo la maji. Leo wabunge wengi wamesema na wengi wameshukuru kwa kazi kubwa tuliyoifanya kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Machi mwaka huu. Mwezi Julai mwaka jana mpaka mwezi Machi mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli Wizara ya Maji kulikuwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ya Wizara ya Maji ilikuweko ni kwenye usanifu mbovu wa miradi ya maji.
Mtaalamu yoyote anayefanya usanifu mzuri, haiwezekani maji yashindwe kutoka. Lakini Wizara ya Maji ilikuwa kila pahala miradi ya maji inatengenezwa, lakini hayatoi maji kwa sababu usanifu mbovu, usanifu ambao umejengwa kwa maslahi ya watu wachache wapate fedha. Ilikuwa ni aibu, mradi unajengwa pahala pa kuwekwa bomba la plastiki, watu wanaweka bomba la chuma kwa sababu walikuwa wanatafuta kutafuta hela. Nitawapa mfano, kuna mradi kule Namtumbo. Mradi ule ulitakiwa kuwekwa bomba la chuma. Bomba hilo ni bomba lenye kipenyo cha milimita 250 yenye pressure 25. Gharama ya bomba hilo ni shilingi bilioni 1.56. Ninaenda pale kwenye mradi ule nikauliza, kwa nini hapa munaweka bomba la chuma wakati maji haya yanatoka kwenye tenki yanakwenda kwenye wananchi? Kwa sababu pressure imepungua. Kulikuwa hakuna majibu ya msingi. Matokeo yake nikaambia fanyeni mahesabu leo usiku mlete jibu. Bomba gani la plastic either HDPE au mengine tutaweza kuweka hapo. Imefanywa hesabu usiku, nimeletewa jibu, mheshimiwa, tunaweza kuweka bomba la plastic na gharama yake shilingi milioni 560. Kutoka bilioni 1.5 mpaka milioni 560. Hata kama tungaleka matrilioni, Wizara ya Maji tusingali tatua tatizo la maji. Na mainjinia wapo, wahandisi wapo, kila mtu anapitisha tu. Sio nia yangu kumlaumu mtu yoyote, lakini tujifunze kwa makosa yaliyotokea. Tukiendelea kusimamia na tukifanya vitu sahihi, naamini tutaleta mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Spika, hatukusimamia hapo tu. Kulikuwa na ujanja mwingi unaendelea hata kwenye kulipa certificate, na ndiyo sababu kwa kiasi kikubwa zikija certificate tunaziangalia kwa makini sana. Nitawapa mfano. Kuna mradi kule kwa Mheshimiwa Kesi na Manyere. Mkandarasi alileta certificate ya shilingi milioni 456. Baada ya kupeleka wataalamu kufanya actual measurement, yani kupima kila pahala zege kiasi gani, certificate ile ilikuwa ni shilingi milioni 253 na tumeshailipa. Ndugu zangu, nitawapa mfano mzuri wa Arusha tunaozungumza. Mradi wa Arusha una majengo mbalimbali ikiwepo na ofisi za kanda. Tumepeleka pale wataalamu kupitia certificate zilizoletwa, tukakuta tumepoteza karibuni milioni 440. Mkandarasi anawaletea kwamba hapa ameweka zege tani 10, kumbe ameweka zege tani 3. Sasa Wizara ya Maji ni wizara ambayo inatakiwa iangaliwe vizuri. Mheshimiwa Spika, tumeamua kwamba sasa kwenye certificate tunazipitia moja baada ya moja kuangalia value for money. Tumepigwa vya kutosha, tumedanganywa vya kutosha, hatuwezi kuendelea namna hii Mheshimiwa Spika. Kwa kulijua hili Mheshimiwa Spika, tuliamua maamuzi magumu, maamuzi ya kuamua kuanzisha force account. Force account kwa kweli Wizara ya Maji ilikuwa haipendwi. Na hata leo kuna watu Wizara ya Maji hawapendi force account. Wanasema tunamsubiri tu Mpemba aondoke, biashara inakuja pale pale. Lakini tunaambia Mwenyezi Mungu yuko pamoja na tutafika mbele. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha utaratibu wa force account ambao tumeona faida kubwa sana. Kuna miradi mingi tumefanya ambayo faida yake imeanza kuonekana. Miradi ya force account karibuni inachukua muda wa miezi 5 mpaka 6 tu. Wakati ukimpa mkandarasi anachukua karibuni miaka 2. Mradi unaojenga kwa force account kwa bilioni 1, mkandarasi anakupa bilioni 2.3. Na ubaya zaidi, vifaa anavyoleta yeye ni vifaa vilivyo chini ya viwango. Kwa sababu akishatandika bomba huwezi kuona ametandika nini chini ya ardhi. Lakini mabomba tunaonunua sisi tunanunua viwandani moja kwa moja. Matokeo yake tunapata value for money. Mheshimiwa Spika, nitatoa mifano tu. Tunao mradi wa Manyara kule Mbulu mjini. Mkandarasi mradi huo alitaka shilingi bilioni 1. Sasa mradi huo umejengwa kwa kutumia force account kwa shilingi milioni 480. 480 Mradi umekamilika, wananchi wanapata maji 100%. Mheshimiwa Spika, kuna mradi tena Manyara, mradi wa maji wa Arihashi kule Mbulu. Mkandarasi aliomba kwa kazi hiyo bilioni 2.7, kwa kutumia force account tunajenga kwa shilingi bilioni 1.35. Mheshimiwa Spika, tunao mradi kule Mbeya Mbalizi. Mheshimiwa Rais wakati tumetoka Malawi alinisimamisha kuhusu mradi huu. Mradi ule Mheshimiwa Spika, wakandarasi walikuwa wanataka karibuni bilioni 5.2, sisi tunaojenga kwa bilioni 3.5 na umefikia 85%. Njombe Makete, Mheshimiwa, kuna mradi wa Matamba Kinyika, mkandarasi aliomba bilioni 4.269, sisi tunajenga mradi huo kwa bilioni 2.4 na wananchi wameshaanza kupata maji. Mheshimiwa Spika, kuna mradi huko Rukwa, mradi wa maji Kirando, Mheshimiwa Kesi amezungumza sana. Wakandarasi walikoti mradi huo kwa shilingi bilioni 4.6, sisi tunaujenga mradi huo kwa shilingi bilioni 2.9 na umefikia 85% na umechukua miezi kidogo tu. Kuna mradi wa Muze Group, mkandarasi mradi huu alikoti kwa shilingi bilioni 2.68, sisi tunajenga kwa bilioni 3.19. Vijiji vya Kalumambezi A na B tayari vinapata maji. Mheshimiwa Spika, ili tukitaka tutatue matatizo ya maji lazima twende na utaratibu wa force account. Hakuna njia nyingine. Hatuwezi kusema miradi yote tutafanya sisi kwa force account, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa tunaweza kuifanya. Ile ambayo hatuna uwezo nayo definitely tutawapa wakandarasi. Hatuwezi kuwanyima kila kitu, lakini bado miradi mingi tujenge kwa force account. Mheshimiwa Spika, tumejenga miradi ya kwanza, tulianza miradi 23 ambayo gharama yake ilikuwa ni shilingi bilioni 43.61 kama tungalitumia makandarasi. Lakini kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, miradi hiyo tumejenga kwa shilingi bilioni 27.51. Serikali imeweza kuokoa takriban bilioni 16. Mheshimiwa Spika, wizara mpaka sasa hivi tunavyozungumza inajenga miradi 192 Tanzania nzima kwa kutumia force account. Gharama yake ni takriban shilingi bilioni 163.77, lakini kama tungalimpa wakandarasi gharama ingalitoka kuanzia bilioni 250 mpaka bilioni 300, na ukamilishaji wake ungalichukua miaka miwili mitatu, na vile vile ingalikuwa pengine miradi yao wenyewe haijajengwa kwenye viwango vinavyostahili. Mheshimiwa Spika, majibu ya changamoto za maji ni utaratibu wa force account, hakuna swala jingine. Mheshimiwa Spika, force account kwanza zina changamoto kubwa vile vile, lazima tukubali. Changamoto ya kwanza kabisa, wahandisi wenyewe hawataki, kwa sababu na wao walikuwa ni sehemu ya makandarasi. Is a part and parcel ya makandarasi. Sasa ukileta force account, yaani wahandisi wanaanza kupiga piga chenga. Lakini kwa upande mwingine kuna wahandisi wadogo wadogo ambao wamebadilika sana na wanafanya kazi kubwa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwenye ofisi, maafisa wa manunuzi, kama alivyosema mheshimiwa mbunge wa Muheza kwamba kuna ucheleweshaji mkubwa, na wanachelewesha kwa sababu hiyo hiyo walikuwa wanafaidika sana kwenye makandarasi. Lakini tumechukua hatua. Yule afisa manunuzi wa Tanga tumempeleka Morogoro na wengine tumehamisha, kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kutuzuia tusifanye utaratibu huu wa miradi, kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia Watanzania ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha RUWASA kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, na kila mtu aliyochangia ameonyesha kwamba RUWASA inafanya kazi mzuri. Kweli RUWASA tumeanza kupeleka pesa. Kwa mfano tumepeleka kwanza takriban shilingi bilioni 29.66 kutoka DFID kwa ajili ya miradi ya PBR, na matokeo yameanza kuonekana maeneo mengi ya nchini kwetu. Ni ukweli usiopingika, kuna changamoto vile vile RUWASA, kwa sababu kwanza taasisi wenyewe ni mpya, bado imeanza tu na miezi kama 6 hivi, Lakini pia ofisa wa manunuzi bado hatujapata wa kutosha. Sasa tumeleta utaratibu mzuri na World Bank imetupa kibali cha kuajiri maafisa manunuzi mbalimbali ambao watasaidia kwa kiasi kubwa kutatua changamoto hizi za RUWASA. RUWASA vile vile tumepeleka takriban shilingi bilioni 300 kwa ajili ya miradi ya P4R ambayo sasa imeanza. Tunaamini baada ya kumaliza huu tatizo la afisa manunuzi itaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa vile RUWASA tunaendelea kushughulikia na tunaamini huko tunakokwenda kwenye suala la maji vijijini, RUWASA ndio itakuwa mwarobaini mkubwa. Ninashukuru sana viongozi wa RUWASA, wanafanya kazi, wanajitoa sana ili kutatua matatizo ya maji kwa ajili ya Watanzania. Leo tunazungumza, watu wengi wanazungumza, lakini naamini miaka miwili mitatu inayokuja tutazungumza hadithi tofauti kwenye Wizara ya Maji. Mimi nimeamini leo naondoka Wizara ya Maji, lakini ilikuwa nimefurahi na nimeridhika sana, kwa sababu nimekaa bunge hili miaka 10. Kila siku Wizara ya Maji ilikuwa ni maneno makali, kila siku ilikuwa bajeti ya maji ni maneno makali, lakini leo tokea jana nimefarajika sana. Tumewasikia wabunge wengi wanaizungumzia vizuri sana Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wenzangu, ninaomba niwahakikishieni kwamba hatutoangusha, tutaongeza kupambana kuhakikisha kwamba Wizara ya Maji inaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamezungumzia mradi wa India. Mradi wa India miji 28 ni mradi muhimu sana na ni mradi ambao tumeuanza mwaka jana. Tulipata changamoto nyingi hasa taratibu za manunuzi kwa mtaalamu mshauri, lakini mwisho wake tulimpata na sasa hivi ameshamaliza kazi zile za kufanya usanifu pamoja na kuandika tender document. Sasa kazi inayofuata ni kuwapata wakandarasi, na tangazo la zabuni kwa ajili ya wakandarasi lilitolewa Exim Bank tarehe 24 mwaka huu kwa ajili ya kuwapata wakandarasi, na siku ya mwisho wa kupeleka zabuni hiyo ilikuwa tarehe 21 Aprili mwaka huu. Benki ya Exim ya benki inatarajiwa au inategemea kufungua zabuni hiyo tarehe 12 Mei mwaka huu, na tunategemea watakamilisha mchakato huo tarehe 19 Mei mwaka huu. Tunategemea itapofika mwisho wa Julai tayari makandarasi watakuweko kwenye site, na tunategemea mradi ule utakaokamilika wataweza kuwahudumia wananchi wapatao milioni 6 mpaka milioni 7 mwaka 2040. Mheshimiwa Spika, kuna matatizo mengine kwamba baadhi ya miradi inachelewa. Ni kweli inachelewa, lakini miradi mingi inayochelewa ni miradi ambayo tulikuwa tumewapa makandarasi, na kuna makandarasi hawa ambao wamefanya kazi lakini wengine kwa muda mrefu sana hawako kwenye site. Hata leo mkandarasi ukimlipa anachukua hela anapeleka sehemu nyingine. Baada ya kumlipa hela kwa ajili ya kufanya kazi, yeye anaichukua hela ile anaipeleka sehemu nyingine. Sasa tumeamua kwamba mkandarasi tukimpa hela kama hatakwenda tunampa muda halafu tunamfukuza, na tumewafukuza makandarasi wengi na tutaendelea kuwafukuza makandarasi hao. Na kazi hizo mara baada ya kuwafukuza makandarasi tunawapa watu wetu wa RUWASA na wameendelea kufanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Bunge, ninaomba niwahakikishieni sana kwamba miradi ya maji sasa imepata mwarobaini na tutahakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama. Na mimi kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna ugonjwa huu sasa ambao unatusumbua sana na maji ndio muhimu, na kama nilivyosema jana kwamba nawataka mamlaka zote za maji zihakikishe maji yanapatikana saa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Wasitafute visingizio vya kuwakatia wananchi maji. Kila Mtanzania sasa hivi anahitaji huduma ya maji, kwa sababu maji ndio peke yake na sabuni ndio dawa ya korona ambayo tunayo kwa sasa hivi. Kwa vile Mheshimiwa Spika, mimi naomba tena kwa mara ya mwisho kabisa nikushukuru wewe, nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima hii. Ninaomba tu Watanzania wenzangu tuendelee kujikinga na gonjwa hili la korona, na Mwenyezi Mungu atatunusuru na atatupa maisha marefu. Asanteni sana. Baada ya maelezo hayo Mheshimiwa Spika, sasa na mimi naomba kutoa hoja. Naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa, kwa umahiri mkubwa sana. Asante sana.